J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Gamondi anajivunia sana kikosi chake. Moja kati ya sabu kubwa aliyoifanya ni ya Chama, kumuingiza Chama japokuwa dakika za jioni kabisa, na Chama akaenda kuifanya kazi yake, kwa sababu tunaona goli limeanzia kwake kwenye mpira wa kutenga. Hiki ndio kitu ambacho Dosa huwa mnakizungumzia kila siku, ubora wa Chama barani Afrika.
Hivyo wanamuita mzee baada ya jana. Alafu kama kuna kitu hujakiangalia jana, mimi nilikuwa uwanjani hapa sehemu. Yaani wakati Gamondi ili goli mimi nilokaa huku, Chama ndo iko hapa anafanya warm up. Baada ya kocha yule wa mazoezi wa viungo anamwambia unaitwa kule. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga walisimama kumpiga makofi Chama. Mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga walisimama wakwenda kumpiga makofi Clatous Chota Chama. Wanaamini mechi inaenda kumalizika. Simba wakiamini kwamba ni mzee, Yanga wanaamini kwamba tumeileta mtu ambaye anakwenda kuiamua dabi.
Simba walikuwa wanamuogopa zaidi Stephane Aziz Ki kuliko Chama.
Imani yao. Na ndio maana ukiangalia vizuri unamwona Stephane Aziz Ki ni mchezaji aliogongwa zaidi kuliko mchezaji mwingine. Lakini Chama one touch amekwenda kusababisha goli. Karudi mwenyewe nyuma kimya kama hayupo vile. Maana angeshangilia pia sijui nini. Lakini mwenyewe kakaa kimya, kawakata ile midomo yao. Jeyara, Simba binafsi, Simba haikuwa na sababu yote ya kumwacha Chama. Simba haikuwa na sababu yote ya kumwacha Jean Baleke. Simba haikuwa na sababu yote ya kumwacha yule Freddy funga funga. Sababu mechi kama hizi zinahitaji wachezaji wenye exposure na quality hali ya juu. Umeelewa? Mechi kama hizi zinahitaji wachezaji waliokuwa na quality na exposure hali ya juu. Na ndio maana umeona Chama dakika 85 ameenda kuingia, ndio anaenda kusababisha lile goli. Kwa hiyo Simba, ushauri tu kwa watoto wa Simba ambao jana walitoka na hamaki, niwaambie, ukiwa na quality kila kitu kwako ni rahisi. Ukiwa na quality kila kitu ni rahisi. Wao wasiwape pressure wachezaji wao. Wao wasiwape pressure viongozi wao. Wasimpe pressure mwalimu wao. Sababu mwalimu naye nimeona kama vile kaingia kwenye mkengo wa mashabiki. Oya oya. Mwalimu anakwenda anapewa nani mic anakuambia dirisha dogo tunataka kufanya usajili. Sasa utasajili wangapi wewe? Kwamba wewe kila ukifungwa na Yanga unataka kusajili mtu. Kafungwa mechi ya Ngao. Kamleta Ateba. Jana kafungwa kwambia dirisha dogo mimi lazima nisajili. Sasa sikaingia kwenye mkumbo wa mashabiki. Apambane aitengeneze ile timu.
Bwana Dosa, Ateba amekaribishwa kwenye dabi pia tukiangalia, kwa sababu tunaona moja kati ya walinzi wa Young Africans ambao wakati Ibrahim Bacca ameandika kitu kupitia Instagram page yake baada ya mechi ya jana kuisha, ni kwamba maneno yasiwe mengi sana nje ya uwanja, dakika 90 zimejieleza ikionekana kama dongo baada ya Ateba kusema atashinda.
Of course mpira unahitaji maneno. Mpira tu. Na ndio maana nyinyi mnaenda kwenye vijio kwa vijio kuhakikisha tunauzungumziaje mpira. Alichokifanya Ateba sio kosa. Kosa la Ateba ni kuzungumza ile kauli baada ya wiki, kabla ya wiki mbili kwenye kucheza game. Kabla ya wiki mbili kwenda kufanyaje? Kwenda kucheza ile game. Kwa hiyo watu wamekwenda kumkalia itifaki. Yes, kasema kwamba hajui, hataki kujua kwamba Yanga wana Ramos, hataki kujua Yanga wana Varane. Lazima wafunge. Na ndio maana unaona ukiangalia vizuri palikuwa na muunganiko wa Jamhuri ya Muungano jana. Palikuwa na Mzanzibari, afu palikuwa na Mtanganyika. Yaani palikuwa na nani? Dickson Job, afu akawepo na nani? Ibrahim Bacca. Wale wameenda kukaa kwenye chumba chao akasema oya sikiliza. Oya sikiliza. Ile dogo ataleta dharau baada ya mechi. Twende tukafanye kazi kwa 100%. Unaona kilichompata yule?
Baka ilikuwa Ateba hadi akirudi kule katikati anakwenda kuruka naye juu. Kuna sehemu moja umeona kama Ibrahim Bacca alikula kama yellow card hivi. Ateba yupo katikati ya uwanja, ngoma inapigwa refu na Kamara, Baka kaenda naye huko huko. Kamwambia hii ndio dabi. Na hii dabi haihitaji maneno mengi. Ingia uwanjani, cheza mpira. Yeye ndio kusema kauli ile baada ya wiki mbili huko. Hiko ndio kitu alichokosea.
Mrisho wa Alfan Ngasa walizitoa kabla, yani walizitoa wiki mbili dabi na karibia.
Mrisho Ngasa dabi kesho, leo kaeka ahadi. Kwa hiyo hata kama upana kamati ya ufundi, watu wanashindwa kucheza na wewe. Si unaelewa? Yaani hata kama hii kamati ya ufundi si zipo. Maana watu wanashindwa kukushughulikia. Sasa baada ya wiki mbili, kabla ya wiki mbili alikuwa mimi lazima niwafunge Yanga. Wao sitaki kujua Yanga wana beki gani. Ah, ona balaa lilompata jana. Maji alitamma jana.
Dosa, tumalizie kwenye hili, mchezaji wako Debora Fernandes jana performance yake umeionaje? Ni dabi ya pili sasa, unamuona vizuri, yaliyomo yamo, maana jana alitoka pale amechoka sana.
Bwana, kwanza nimepokea simu nyingi sana. Ndani na nje ya nchi. Kiko wapi? Yaani kaulizwa tu hivyo hivyo. Kiko wapi? Umepamba sana, umeleta uchawa sana kwa Debora, umeomba jezi ya Debora. Kiko wapi? Kiko wapi? Ni kweli Debora Fernandes Mavambo mechi mbili ya dabi anacheza. Bahati mbaya mechi zote wanapoteza. Binafsi simuoni Debora akiwa na hadhi ya kucheza Simba Sport Club. Binafsi sioni kwamba Debora ana hadhi ya kucheza Simba Sport Club. Debora kwa umri wake, kwa quality yake, hahitaji timu ambayo inataka kupewa muda.
Nataka timu ambayo gari tayari limewaka.
Tayari anaenda kukutana na mafundi wenzake. Jana kaumia Yusuf Kagoma, Debora ajue afanye nini. Kwa hiyo mimi binafsi naweza nikasema Debora kucheza Simba ni kujikosea heshima yeye mwenyewe. Atafute timu aende akacheze. Timu zipo nyingi. Unabaki vipi kucheza Simba tu? Unatafuta nini? Pambana, vunja mkataba wako, tafuta timu uende. Simba inahitaji miaka 3 mpaka 4. Kwa hiyo mchezaji mkubwa kama yule endelee kusubiri? Simba inahitaji misimu 3 4, miwili mbele. Debora ukimwangalia kwenye picha haraka haraka tu ya macho, akosi miaka 28 27. Kwa hiyo mtu huyo akae miaka 3 mbele asubiri timu ikae sawa. Leo hiyo status ya mchezaji lazima baada ya kumaliza mechi, baada ya kumalizika kari yake ya football, akae chumbani kwake aone pale medali yangu ya NBC. Aone pale medali yangu ya nini? Ya kombe la shirikisho. Kwa nani ambaye sasa hivi atakayemsumbua nani? Dennis Nkane. Yaani Dennis Nkane ana shida. Yeye ana shida kabisa.
Unaweza kutafsiri amecheza mpira kwa mafanikio.
Yaani of course. Yaani hata akikaa pale akimaliza mpira leo hii akisema bwana mimi nimestaafu, anakaa kwenye chumba chake anacholala, medali yangu ya kombe la shirikisho ile, medali yangu Azam Sports Federation ile, tena tatu zile pale, NBC tatu zile pale, ngao zile pale. Mchezaji huyo ana shida. Sasa Debora ndani ya misimu mitatu ndani ya Simba, hata kama analipwa milioni 100, lakini ile timu sio size yake kuendelea kuichezea. Yaani mimi natamani Debora leo kesho atoke kwenye ile timu. Watamkosea sana.
Namuomba sana engineer
Mpaka leo namuona, natamani hilo.
uendelee kumuona kwenye ardhi ya Tanzania, sija kaenda kwingine.
Mpaka leo natamani. Mpaka leo natamani. Pap, katua kwa wananchi.
Dosa, tayari Simba Sports Club ameangusha alama takriban 5. Vipi, unaanza kujipa matarajio ya ubingwa kwa Young Africans? Watu wamekuwa waitabiri sana Young Africans kama mbeleni itapoteza
Yanga anahitaji point 6 kuwa bingwa. Point 6 tu. Akipata hizo Yanga ni bingwa mpya NBC.
kwenye mechi ipi?
Mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Singida Black Stars.
Sio Simba tena labda ijayo.
Simba sikashachukua.
Unataka ungo ya kwanza tu.
Wewe unatarajia nini?
Yanga akipata pointi 3 dhidi ya Azam, Yanga akipata pointi 3 dhidi ya Singida Black Stars, Yanga bingwa mpya. Hakuna, yani mpira hauna longolongo, mpira hauna shortcut. Piga wale ambao wanakufukuza. Papo umekata shingo huyu. Wewe unaangalia Alpaslan. Mtu unaona unasumbua unakatwa shingo huko nyuma. Sasa huyu mtani kachukua chuma moja jana, nafasi ya 4. Nafikiri kuna nafasi ya 4 Simba. Sasa mpaka je nafasi ya kwanza leo hiyo. Leo
Yanga mnataka kutengeneza standard yenu sasa hivi.
ipo. Yani ukiwa unaishi Yanga, yani wewe utakuwa unaishi kama vile maisha ya wachezaji wanaoishi kwenye klabu ya Real Madrid. Cheze usicheze, lakini unajua kwamba mimi medali yangu. Ucheze usicheze, lakini unajua medali yangu mimi mwisho wa msimu.
Neno la mwisho Dosa, unawaambiaje mashabiki wa Young Africans lakini pia wapenda soka kiujumla? Maana hapo unaongea na wapenda soka, kuna mashabiki zako hapa lakini pia ni Simba Sports Club.
Kwa hiyo nianzie wapi? Wa Simba au wa Yanga?
Kokote tu unaweza ukajumuisha, kwa sababu ambao kuna watu ambao walikufuatilia kupitia Mavambo, kuna watu ambao wanakufuatilia tangu mwanzo kwa sababu ya kuisemea vizuri Yanga na kuhamasisha labda wanachama, lakini kuna watu ambao waliwatengeneza kwa sababu ya Mavambo tu.
Mimi niseme neno moja, always football ni mchezo wa wazi. Yanga iko vizuri kuliko timu yote kwenye nchi yetu. Kwa hiyo kwa mashabiki wa Yanga, yao kufanya tu ni kuisupport timu yao. Basi. Kama kuna namna ya kufanya, si kulipia kadi za wanachama, si kufanya kununua jezi, si kufanya nini, Yanga ndio watakiwa wafanye hivyo. Lakini hawa Simba wana mambo hayo mawili, kuisupport timu yao na kuiunga mkono timu yao. Sio, umeelewa hapo? Tofauti. Yaani tofauti. Kwa sababu hapo kuna nyakati nzuri na nyakati mbaya. Kama jana umeona ile. Kama jana si umeona? Watakiwa iunge mkono sasa. Pale watakafanyaje? Waiunge mkono. Yale ndio maisha yao.
Ijayo nadhani wanapumzika siku mbili, kwa hiyo hapo wataenda kuisupport sasa, wajitokeze wasisuse.
Yep. Yaani umenielewa vizuri sana. Kwa hiyo hapa wanacheza na Prison. Prison msimu uliopita Prison ndio alimuondoa Simba kwenye reli ya ubingwa. Nafikiri aitwa na Mbalula na Mbangula. Bado yupo Prison. Mungu awasimamie Simba. Ni washikaji zangu. Na the way kwa namna hizi mechi 4 walizocheza mpaka jana wananifurahisha sana kwa sababu wanacheza vizuri. Lakini kule wapi? Inacheza wapi mechi?
Nadhani itakuwa Mbeya. Sijaangalia ratiba vizuri.
Mbeya sijawahi kwenda Mbeya. Tarehe ngapi?
Nadhani itakuwa Jumanne, maana wanapumzika siku ya leo na kesho, kitu Jumanne au Jumatano.
Hivi watu wa Simba wanashindwa hebu angalia ratiba. Simba na Prison. Mbangula yupo. Alitia kamba mbili siku ile. Mbangula. Lakini watu wa Simba na nazungumza tu ni watu wa football. Na nataka hivyo nashinda hata kutoa tiketi ya Mbeya watu wa Simba kwenda kushuhudia timu yao. Sasa waambie watu wako.
Wanakutazama hapa.
Na kashuhudia yake.
Wewe unaenda kwa support au kwa unga mkono hapa?
Mimi kuunga mkono siwezi.
Unaenda kwa support.
Mimi ndio support tu. Kuunga mkono Simba siwezi. Lakini kwa support mimi nafurahi kama nilivyosema, the way walivyocheza hizi mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu na ile mechi ya nini ile ya CAF Confederation wamenifurahisha. Walicheza vizuri sana. Lakini kama wakijitokeza nikipata nafasi ya kwenda Mbeya nitakwenda kwa support, kuwaona namna tunavyopitia machungu. Kwa sababu sasa hivi nimegundua Simba wanahitaji mashabiki wao wanahitaji mtu wa ushauri. Wakishapigwa na Mbangula pap, basi atokee mtu ampe moyo. Nyinyi bahati mbaya watoto 2000 hamjashuhudia ile HIV ya zamani ile. Yaani dokta anajua kwamba huyu haponi. Lakini anamwambia kula vizuri, sijui kula nini, sijui kula nini.
Kama Profesa Jay na Feruzi.
Yeah. Si umeona ule hivyo eh? Ya, umenikumbusha mbali kitu kizuri. Dokta anajua kabisa kwamba huu ugonjwa huu hauponi. Lakini anakuambia kula vizuri, sijui zingatia nini, sijui fanya mazoezi, utapona, kwamba uongo mtupu.
Ndio watu wa Simba. Aisee, fresh sana. Nimefurahi kufanya na JR.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.